Yanayohusu Pentecost. Unaweza ukajiuliza kwa nini saba? Sio tatu, sio nne, sio 10. Ni kulingana tu na semina yetu ni ya siku 7. Haleluya. Kwa hiyo ingekuwa ni ya siku 8, ingekuwa mambo 8. Ingekuwa ni ya siku 2 tungesema mambo mawili. Lakini kichwa hiki nilikipata kinasema mambo 7. Kwa katika wiki hii tutaenda kujifunza mambo 7 yanayohusu Pentekoste. Na leo tutaanza jambo la kwanza. Kwa kila siku tutakuwa tunachukua jambo moja kwenye kifurushi chetu chenye mambo 7, tutakuwa tunachomoa kimoja kimoja mpaka siku ya Jumapili tutahitimisha. Na leo jambo la kwanza ni utangulizi. Katika utangulizi tutaangalia maana ya Pentecost. Nabii yake tutaangalia Pentekoste katika Agano la Kale. Maana ya Pentekoste. Nabii yake Pentekoste katika Agano la Kale. Somo letu litakuwa msingi wake upo pale katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari ni ule wa kwanza mpaka 41. Kwa hayo ni maandiko ambayo tutakuwa nayo sana tukiyasoma sana kadri tunavyoendelea. Leo tunaweza tukaangalia mistari michache, kesho michache, ila mpaka tunahitimisha somo tutakuwa tumesoma yote. Maana ya Pentecost. Iko haja au sababu tuelewe maana hii. Tuelewe maana hii. Kwa naomba nisome pale leo, tutasoma mstari wa kwanza tu. Tutasoma mstari ule wa kwanza tu. Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwako wote mahali pamoja. Hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuweko wote mahali pamoja. Ndipo sasa kutokea hapa nikapata hicho kichwa, mambo 7. Kwanza tuelewe Pentekoste ni nini. Lakini kabla hatujaangalia maana, nikawa nimefanya utafiti katika Biblia kuangalia ili neno Pentecost. Nikaona Pentecost kwenye Biblia imeandikwa wazi wazi mara tatu. Sehemu ya kwanza ni hii hapa ambayo tumesoma, Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza. Hapo limetamkwa, lipo neno Pentecost. Lakini sehemu ya pili ni Matendo 20:16. Pia tunaona neno Pentecost limeandikwa tena. Kwa hiyo sio neno ambalo limeokotwa okotwa likapachikwa. Ni neno halisi lipo kwenye Biblia. Pentecost. Matendo 20 mstari ule wa 16.
Matendo 20:16. Biblia inasema, kwa sababu Paulo amekusudia kupita Efeso merikebuni, asije akakawia katika Asia, kwa maana alikuwa na haraka, alitaka kuwahi Yerusalemu siku ya Pentekoste kama ikiwezekana. Haleluya! Hapo limeandikwa tena kwa mara ya pili neno Pentecost. Lakini sehemu ya tatu ipo katika Wakorinto wa kwanza 16 na mstari ule wa 8. Korinto wa kwanza 16 mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema,
Amina.
Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 8, lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste.
Lakini nitakaa Efeso hata Pentecost. Sasa nilivyoangalia pale sikuona sehemu nyingine zaidi ya hizo ambazo zimeandikwa Pentecost. Kwa hiyo neno Pentecost lipo. Sasa maana yake ni nini? Fikiri mchungaji alishasema jana na baadhi yetu tunafahamu Pentecoste ni neno la Kigiriki.
Amen.
Ni neno la Kigiriki lenye maana ya 50. Ni neno la Kigiriki lenye maana ya 50. Yaani kwa Kigiriki wakitaka kusema 50 wanasema Pentecost. Kwa Kiswahili tunasema 50, lakini kwa Kigiriki wanasema Pentecost. Kwa hiyo Pentecost maana yake ni neno lenye asili ya Kigiriki lenye maana ya 50. Lakini nikaenda mbali sasa, kama 50 maana yake ni nini? Nikaangalia tena maana nyingine. Unaweza ukaandika hii sasa ni ya kwenye kamusi. Kamusi yoyote ya Kiswahili ukiichukua ukaangalia maana ya Pentekoste utakutana na maana hizi. Ya kwanza nikaona ni sikukuu ya Kikristo yenye kuazimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu. Ni sikukuu ya Kikristo yenye kuadhimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Wakristo wote ulimwenguni kwao hii ni sikukuu. Sikukuu ya nini? Wanaadhimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mkristo yoyote ukimwambia Pentecost anaelewa maana yake ni sikukuu ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ipo kwenye kamusi, iko wazi wazi. Ya pili nikaona maana nyingine ya Pentecost, madhehebu mojawapo ya dini ya Kikristo. Madhehebu mojawapo ya dini ya Kikristo. Madhehebu mojawapo ya dini ya Kikristo. Kwa kwenye Ukristo kuna madhehebu mengi. Au sio mengi, ni matatu. Lakini mojawapo ndiyo Pentecost. Haleluya. Labda kwa faida tu nikutajie hayo mengine. Dhehebu lingine la Kikristo ni Wakatoliki, na lingine wanaitwa Waprotestant.